Hi guys, welcome to my YouTube channel, and for the returning subscribers, thank you for coming back again. Continue supporting me guys. Nawapenda sana. Okay, leo niko na kastori nataka kuambia ni kwa nini nilitoroka. Kuna wale watu wanasemanga kwa nini ulikemboi na wewe unaambia watu wasikemboi, kwa nini unaambia watu wavumilie na wewe hukuvumilia. Huwa mimi naambia mtu hivi, kuna kitu unaweza ukavumilia na kuna kitu huwezi ukavumilia. Mimi hivyo ndivyo nasemanga. If hii kitu unaweza ukavumilia, vumilia, but usivumilie mpaka ukufie kwa contract kama umevumilia. Hapana, toka bora ukue uko hai. Mimi sikutoroka kwa tamaa ya pesa. Okay, mimi na msoso wangu mwenye nilikuwa nafanyia kazi, hata nimuite msoso kwa sababu alikuwa 70 something years na alikuwa na watoto wakubwa. Nyumba yenyewe ilikuwa na watu 15 na nyumba ilikuwa kubwa, ilikuwa nini tatu. So msoso alinichukia na siku ya kwanza, vile nilifika kwake alinichukia tu na siku ya kwanza. So mimi nikifika kwake it was on a Saturday, nikafika kwake vizuri. Kumbuka niko na ile ujinga ya shule, mtakula makuku, mtafanya nini. So mimi nilipewa kuku kama tano, nikaambiwa osha, nikaosha, akaniambia nioshe, nikatakate. Sasa akaniambia yaani mimi kila siku utakuwa unakata hivi. Nikasema ni sawa. Mimi nikakata zile kuku nikamaliza, nikaeka pale, akaenda akapika. Kupika, akamaliza kupika, akabeba food yote, hakuniachia food kitchen. So mi sikuuliza like food yangu iko wapi, no. Mi nilikaa pale, wakaenda wakakula, wakakula, wakamaliza. Kumaliza akanikujia na ile mabaki. Kwanza aliniita, nikaenda nikabeba, nikaleta. Kuleta nikaeka hapo kwa meza. Alikuwa amenipea sahani kubwa sana ya plastic. Akakuja, alikuwa anashika hivi akiniwekea kwa sahani, anashika akiniwekea kwa sahani, na mimi sina kuanga comedian kivyangu, mimi nampima tu, sikumuongelesha kitu. Akaeka akaeka akaeka, kumbuka lugha asiendani, akaeka food, akaeka akaeka, akamaliza, akaenda. Na mimi nikainuka, nikauza vyombo, nikamaliza. Kuoza vyombo nikamaliza, mimi najifanya hii food imewekwa hapa si yangu na sijui. Sawa? Mimi nikaosha vyombo, nikamaliza. Kumaliza kuosha vyombo, nikajibeba, nikaenda mpaka pale kwenye wamekaa, walikuwa wamekaa wote, matches wanakunywa kahawa. Mimi nilienda pale nikashika tumbo, nikafanya hivi, nikafanya hivi. Baba alikuwa mzuri, ni mwatini wa kuenda msikitini kuatini. Mimi nilisikia tu, unajua hiyo time hujajua mafi akili ni kitu gani. Mimi nilisikia tu akisema mafi akili, nikasema sasa asema mafi na akili. Eh? Mimi hapa nikanyamaza. Nikasikia mama amemjibu. Mama aliamka kutoka pale akanifuruta, aki mwili ndogo ni mbaya. Mungu tuongezee kidogo. Alitoka akanifuruta vile unaweza furuta tu karatasi, akanifuruta fu. Akanipeleka kitchen mbio mbio. Kunipeleka kitchen akanikalisa chini hivi. Akafungua hiyo food, akaniambia hivi. Anafanya hivi, ananionyesha. Anaidunga hivi, akiniambia hivi. Na mimi ni nani? Kwa akili yangu ya haraka haraka nikakumbuka umbwa na paka mlio ni moja. Na mimi sijui nilisoma lugha ya ishara wapi, msiniulize sijui ilitoka wapi hiyo wakati. Na mimi nilimwambia hii, nikamwambia hii sikuli. Akaniuliza mbona? Nikamwambia hii Kenya. Yaani ninamwambia hii chakula umekula ukapakisha ukaweka hapa Kenya kwetu tunapea miau miau ama uo uo. Ule mama aliniacha pale akaenda kuwaita wote. Unajua harakati ya kwenda kuwaita, mimi nimeangalia kulikuwa na fridge ilikuwa pale, nikasema hapa ninatosea. Nitafanya hesabu vile watoto wangu wataishi, kama watateseka I don't know. Nitafanya hesabu mbio mbio sasa. Nitaona tu mimi nimeisha. Akawaita wote, wote wakakuja. Akaniambia nirudie vile nimesema. Papa alikuwa anasikia kizungu kidogo tu, hii yao tu. So mimi nikamwambia hii food yenye imekuliwa na ikapaki kwetu Kenya huwa tunapea umbwa ama paka. Akaniambia nirudie vile nimeambia mama. Mimi nikarudia na nikasema miau miau wo wo. Wote walicheka, walianguza kicheko, wakaniacha hapo.
Na trust me, kutoka hapo jina yangu nilianza kuitwa Yakelbi. Na I didn't know what is Yakelbi meaning. Nilikuwa naitwa Yakelbi naitika, kumbe naitwa Umbwa naitika. Hey. So ule mama, ule mbaba alikasirika sana. Kwa nini amenipea mabaki? Ule baba akamwambia anichemshie food. Okay? Akanichemshia mchele na kulikuwa na kuku ilikuwa imebaki pisi moja, akanipea. Mama hakufurahia. Na baba akaona hapa hakutaenda sawa. After nimemaliza kukula na nataka kupanda niende kulala, baba akaniuliza, umemaliza kazi? Nikamwambia, akaniambia rudi. Nikarudi. Kurudi nikaenda kitchen, akaniambia ukiamka asubuhi, mayai ndio hii hapa, hii sukari, hii maziwa, utakuwa unapika, alafu unaendelea na kazi. Nikamwambia ni sawa. Akanifunza kufungua gas na kufunga. Kumbuka watu wengine hatukuwa tunajua hizi bunduki za kuwasha, si mnaelewa, ulikuwa unaiona hapa tu chini kiberiti. So akaniambia hebu fanya testing nione kama umejua. Nikawaza, nikazima, nikawaza, nikazima, nikawaza, nikazima. Akaniambia ni sawa, enda. Nikapanda nikaenda. Tena napiga kona hivi, mama akaniita kuja. Nikakuja. Akaniambia nikupate hapa. Ukifanya hivi. Aliniambia hanipate nikifanya hivi. Hiyo alishika hiyo kiberiti, akashika na hiyo gasi akafanya hivi, akaniambia yaani nikupate ukipika hapa na kuua. Yeah. Sasa hapa nilishindwa nishike ya nani? Mama ameniambia, papa ameniambia nipike, mama amekataa nisipike. Wewe ungeshika ya nani? Mimi nilishika ya mama. Kitchen obviously ni ya mama. Nilishika ya mama. Nikishika ya mama, mimi nimeanza kuiba kitambo. Nikishika ya mama nikawa mwizi. Mimi nilikuwa mwizi. So mimi mama aliamua anafunga, kulikuwa na ka kitchen, na hapa kwa ka kitchen kuna mlango ya kufunga mahali kuna fridge. Alikuwa anafunga analala hiyo kifungu. So ukiamka asubuhi hakuna kitu. So mimi nilikuwa namungoja, umeamka, umeenda kuswali, naingia na makaratasi kama 30, nafanya shopping, nafanya shopping, nafanya shopping, naweka kwa karatasi ya sipara. Nikiwa kwa karatasi ya sipara, naweka kwa sipara ndani kwa takataka. Masaa ya kwenda kutupa takataka, naenda natupa takataka. Nikimaliza kutupa takataka narudi na mzigo yangu. Mzigo kuna nini? Waru, kitunguu na mchele, na kama kuna mkate nimeipa pisi za mkate, na kama kuna maziwa nimeipa maziwa. Hata nakumbuka nilizaa ipa ipo college tunachoma nikifikiria ni biscuit. We. Jesus. So mimi niliishi hivyo. Sikuona hiyo ikiwa ugumu, hiyo nilizoea. Mpaka nakumbuka siku nyingine nilikuwa nimeiba machungwa, nimeweka moja hapa, nimeweka ingine hapa. So nilikuwa nalala kwa stairs. Sasa ile napanda nikatereza, na kwamba hiyo machungwa ilikuja ndrrr mpaka kwa miguu ya mama. Mimi niliipata. Nilipata, yani sikutaka kujua yeye ndiye atajua imetoka mbinguni, imetoka Yerusalemu, sikutaka. Mimi niliipata tu, nikamwambia songeze mguu, akasongeza, nikatoa ile machungwa. Lakini kulikuwa na baba, hakuuliza. So tukamaliza. Tukacha tukachinja kondoo. Kuchinja kondoo, no, si kondoo. Ya pili, kumbuka mama amenichukia. Ya pili akaja akaniita nikiwa nje, naota nje, akaniambia, akaniuliza kwa nini nyumba yote inanuka wewe? Na mimi nikamwambia mimi wewe sitaki kuona ukioga. Akashikanisha ile kitu. We, sema kunitupa nje. Alinitupa nje, nje ya gate. Na mimi ni mgeni. Kama nilitandikwa na jua. Nilitandikwa na jua. Nilitandikwa na jua. Msichana wake ndiye alikuja kunifungulia. Akasema nimemwambia haogangi. Na mimi nikageuza hiyo kwa kizungu nikasema mimi nimemwambia kuna sabuni niliona kwa pafu yake inanuka vizuri ile yenye anaoga nayo. Anipe pia mimi niogange nayo ninuke vizuri. Sasa akaonekana ni yeye haku understand. Lakini kusema kweli ningemwambia wewe ndio unanuka uogangi. Mara hataki ukweli. Hiyo mimi hukunistua. Nataka niwaonyeshe like hata mimi nilijaribu kuvumilia. Sikustuliwa na vitu za uzenzi. Next tukakuja tukachinja kondoo. Hapo niko na miezi 5 na dakika 7. Nilikuwa na tushida sasa nilikuwa na hizi vizuri. Kuiba chakula nilikuwa naiba ovyo. Tumefika miezi 7 hapa sasa tunaelekea 6 tunaelekea 7 hapo. Tukachinja kondoo. Hizi kondoo zinachinjangwa wakati wa kuchinja kondoo mnajua. Tukachinja kondoo. Kuchinja kondoo mimi nikapanga hizo kondoo kwa friji vizuri, nikafunga, nikaenda nikalala. Mama hakakuja.
Mama kukuza akaenda kutoa maini apike wakule nayo kuku. Kumbuka mimi nimelala. Ndio wanakula usiku mnajua. Mama akasahau kufunga fridge. Mama kusahau kufunga fridge, mnaelewa hicho tu. Ile kondo asubuhi kuamka maji inatoka kutoka kwa fridge ikikuja hivi, kai inanuka. Wewe kitu ungefanya ya kwanza ni nini? Unafunga ile fridge unatoa hii maji. Ni kweli? Mimi nikafunga ile fridge nikaanza kuosha hii maji juu ya harufu yenye ilikuwa hapa. Watu hawajaamka. Kuamka alisema ni mimi. Kuamka alisema ni mimi. Baba akakuja akaniuliza, nikamwambia mimi nimeamka nikapata maji ikikuja hivi. Haya, kuna kijana alikuwa ameamka akasema aliona maji ikitoka, yeye hakujua maji inatoka wapi. Haya, so mama akaambiwa wewe ndio hukufunga fridge. Alisema kwa nini papa ananitetea? Mbona baba ananitetea? Alikasirika. Mimi nikamwambia huyu bosi wangu mbaba, nikamwambia sasa mimi naomba tu unirudishe kwa ofisi juu mimi hatutawezana. Juu hiyo time ananiambia juu ya kuku ameshika kisu. Hiyo kisu si ati alikuwa ameshikia nidunge, but alikuwa ameshika aende kutoa nyama kuja kupika. So time alipata hizo nyama si imeoza, sasa alikuwa ameshika hiyo kisu akinipointi nayo. Nikamwambia sasa akinipointi na kisu, akaniambia ati akili yake iko sawa. Nikamwambia hata kama iko sawa, akisa nitunga isaingia. Hata kama hayuko sawa, wewe nirudishe kwa ofisi. Baba akaniambia haizi nirudishe kwa ofisi, anaweza aniuse kwa nyumba nyingine. Mimi nikafanya ile hesabu nikaona iendani. Mimi nikamwambia usiniuse basi, wacha nivumilie. Nimalize hii miaka 2 mimi nirudi kwetu. Akaniambia ni sawa, tukamalizana na yeye. Haya. Sasa kenye kinakuja kufanya ni Kemboi. Kumbuka hapo nimevumilia mpaka miezi 7. Nimevumilia mpaka miezi 7 hizo zile zote, fundi ni kuiba. Kazi ni kufanya, anakuja anasema hujafanya. Kuruhusu nje kila dakika nje ya gate. Sikuwa nimejua Kemboi ni nini. Haya. Sasa hii sasa ya mwisho sasa ndo ni Kemboi. Hii ya mwisho ni hatari. Ya mwisho hakukuwa na mtu kwa nyumba. Totally hakukuwa na mtu kwa nyumba. Kulikuwa na vijana wawili. Mmoja alikuwa daktari, mwingine alikuwa mwalimu. Haya, so mimi nikafanya usafi yangu vizuri, nikamaliza, napanda naenda kulala. Kumbuka wao walikuwa wanalala katikati, mimi nalala juu kabisa ya mwisho. Kumbe hao vijana wawili wametangulia kwa room yangu na mimi sijui. Lakini ukumbuke sisi Masagara hapa tuko kini sana. Vile unafunga mlango yako ukitoka unakuanga umemaka, umefungaje? Na ukiingia unakuanga umemaka. Ni hivi nilikuwa nimefunga kweli? So mimi nikitoka chini kaangalia mlango nikaona sikuwa nimefunga hivi. Kuna mtu atakuwa ameingia kwa hii room. Sasa mimi nini zangu zikaenda kwa simu yangu. Juu watu wananyang'anywa masimu. Nini yangu ikaenda kwa simu yangu. Hata sikufikiria niende kuwasha bulb. Akili yangu ikakuja tu kwa meza kwenye nilikuwa nimekelea simu. Na hawa vijana wamesimama kwa bulb, wanachua ukitoka nje kitu ya kwanza unakimbia unaenda kuwasha bulb. So nia yao ilikuwa nikienda kuwasha bulb wanishike wanifunike, sijui ni mdomo, sijui wanirepa, I don't know. So mimi nikakimbia nikaenda direct kwa simu kwenye ilikuwa kwa meza. Sasa kuchukua simu, unajua kuchukua simu yako kitu ya kwanza unafinya ni hapa ilete mwangaza. Sasa kufinya ilete mwangaza ndio yule anakimbia anataka kunishika. Nilikuwa na kichuma fulani, kichuma kilikuwa kia kufunga mlango. Nilikuwa na chuma nilikuwa nabeba kutoka chini na kuja kufunga nayo mlango usiku. So hiyo chuma mimi nilimwekelea, kumbe nimemweka hapa. Alikuwa na hizi waya za meno, nikamgonga. Kumgonga kumbe ile simu waya zinakuanga zimeshika. Damu ndio hiyo. Ule mwenzake kuona damu sasa juu nimemulika, kuona damu na nisaa kimbia nisaa wasa ile nini? Nisaa wasa hiyo socket na nimesout. Unajua sasa wakasubaa. Ule akaona mwenzake ametoka damu, akakuja akashikilia mwenzake wakaondoka. Kuondoka mimi nikaamka nikafunga mlango yangu, nikaamka nikalala na ile damu ikiwa pale. Mimi nikaingia nikalala. Asubuhi nikaamka. Nikasema hapa silali. Hapa silali. Asubuhi nikaamka. Asubuhi kuamka, let me tell you guys, Mwarabu huwezi mshinda kesi. Huwezi shinda Mwarabu kesi. Nyinyi watu mnaambiwangwa na maofisi ati ukitaka kulebiwa make sure uko na ka evidence. Hiyo evidence, let me tell you, hata inaweza kosa ikakusaidia. Ni Mwenyezi Mungu akusaidie peke yake. Si mambo na evidence. Mimi hadi sikuwa na evidence, sikuwa na anything, nilikuwa tu na hiyo damu yenye ilikuwa imemwagika hapo ndio nilipiga picha, at least nilikuwa na koka picha. So mimi nilitoka mimi huyo polisi. Nikaenda polisi. These people wakiamka huwa wanapiga simu polisi. Umeona Sagara? So walipiga.
Soft Chakara wakaambiwa yes, papa akajileta. Papa kujileta, nimemwambia papa ni mwadhini, papa ni mwadhini. Papa kujileta akaniuliza kwa nini unataka nini? Nikamwambia nataka kompyuta kwa ofisi. Akaniambia shida ni nini? Nikamwambia mimi shida nilipata vijana wako kwa rumu yangu usiku, na mimi sitaki, sijui walikuwa wamekujia nini, na mimi ni msichana. Hiyo kwetu ni vibaya. Mimi niulize kwa ofisi. He. Sijui hiyo dakika huyu mbaba alitoa picha wapi za machizi wawili, machizi wawili, machizi wamechizi wanamwaga mate hivi. Alionyeshana hiyo picha hivi kwa mapolisi. Machizi. Akasema hao vijana wake akili haiko sawa. So kitu atafanya ni turudi na yeye, aende aniwekee mlango kwa chini, nitakuwa nimefunga. Nilisuka mwanzo. Nilisuka. Askari mwenye alikuwa hapa akaniuliza ni hawa, nikamwambia hapana. Nikamwambia mmoja ni daktari, mwingine ni mwalimu. Hao kama mtu wanakuwa machizi. Akaniangalia. Akaniambia wakileta utawajua. Nikamwambia yeye nitawajua. Trust me not, ukiwa mgeni hawa watu wanafanana wote. Trust me not, hawa watu ukiwa mgeni wanafanana wote. Sijui machizi yalitoka wapi, yaliletwa hapo polisi. Aliniacha hapa akasema acha aende aleta hao vijana, hataki kuonekana mkora na yeye ni mtu sijui alijiita aje. Nakwambia alitoka, alienda akaleta machizi. Wangapi? Wawili. Niliulizwa ni hawa nikakataa. Nikaulizwa unawamaki na wapi na wapi? Nikasema mmoja ako na hizi vitu hapa. Aliniambia ile time ulimupiga tulimpeleka atolewe hizo vitu juu ziliingia kwa nyama. Huwezi shinda Mwarabu kesi. Tukubaliane huwezi shinda Mwarabu kesi. Ni Mwenyezi Mungu akutetee. Sasa hapo unajua tayari amenishinda. Kwa nini nimegonga majizi wake? Singegonga majizi, ningepiga nduru wakuje wanisaidie. Hivyo ndivyo aliniambia. Singegonga chizi. Ah, ni machizi, hawachielewi, wameharibika akili. Si yeye alitaka kuzaa hivyo. Ungejitetea na nini wewe? Hakuna kitu ningejitetea nayo. So alikasirika, akajifanya amekasirika. Nimemgongea machizi wake. Tungekuja tungeongea. Part 2 inakuja. Nataka uniachie hapo kwa comment section uniambie ingekuwa wewe ungefanya nini? Swali kubwa ndio hilo. Ingekuwa wewe ungefanya nini? So hao watu wenye mnaambiwa na maofisi alitafuta evidence. Mwarabu ni mtu mjanja sana. Mimi hadi huwezi niuliza alitoa machizi wapi. I don't know alitoa machizi wapi. Machizi wangapi? Machizi wawili. Trust me, msinione wazimu. Hao watu akiwa mgeni wote wanakuanga wamefanana. Ukiwa mgeni these people wote wanakuanga wamefanana, huwezi tofautisha huyu ni huyu, huyu ni huyu, huyu ni huyu, huyu ni huyu. Mimi kitu tu nilikuwa nashika ni majina. Kitu nilikuwa nashika ni majina peke yake. Alileta majizi, wanaitwa hiyo majina. Mimi sijui majizi alitoa wapi. Na si hao walijifanya majizi, walikuwa wengine wa tofauti. Kwa hiyo hata nilijaribu kuelezea nikisema ule mwingine ni mnono kidogo, ule mwingine ni mkonde kidogo. Lakini sikusikizwa. Because tayari ashaleta majizi na asakubali ni ukweli walikuwa kwa room yangu na niliwapiga, lakini hao wako sawa. So niko na makosa ya kuwapiga. Part 2 niwaambie nilichomokaje kwa mikono ya polisi, nilichomokaje kwa mikono ya post mpaka nikajipata saa hii ama kembo.